Ni twenzetu kwa Yesu Shy-Town. Tuko hapa kwa ajili ya kupata neema na baraka za Mungu siku hii ya leo. Special thanks kwa Upendo TV na Upendo Media ambayo imetuandalia tamasha hili. Na hapa niko na Japhet. Habari yako mtumishi?
Ni nzuri kabisa.
Bwana, hii kodi imepoa. Imekutumia kama shilingi ngapi kuiandaa hii? Ni hatari.
Hapa sio zaidi ya 200.
200,000 unamaanisha?
Ndio.
Au dola 200?
No, 200K.
Ah, 200K.
200,000.
Okay. Hongera sana kwa kuwa mmoja wa watu ambao watakaohudumu siku ya leo pamoja na Zabron Singers kwa ujumla.
Asante sana.
Okay, unajisikiaje kuhudumu twenzetu kwa Yesu na ni mara yako ya ngapi?
Of course ni mara yetu ya pili na mara ya kwanza ilikuwa ni Dar es Salaam, uwanja wa Taifa pale Uhuru, lakini sasa ni mara ya pili.
Ya kwanza mlihudumu
Sasa hii huenda ni nzuri zaidi kwa sababu hasa hii ni kanda ya Ziwa na iko mkoani kwetu. Si unajua si ni watu wa hapa mkoa.
Mwanza, Shinyanga.
Yes. Kwa hiyo huenda hii pia ni baraka kubwa sana kwa upande wetu kama Zabron Singers.
Okay, ni utofauti gani ambao tutauona hapa siku hii ya leo tukizingatia huu ni ukanda wenu huu? Tunaamini mna kijiji chenu pia cha watumishi wa Mungu ambao wanaelewa ama mashabiki.
Labda kitu cha kwanza ambacho nina uhakika nacho labda ni comfortability. Si unajua ukiwa nyumbani unajiamini zaidi.
Okay.
Lakini pia ni siku nyingi hatujafanya event maeneo ya huku Shinyanga, kanda ya Ziwa. Kwa hiyo tunatarajia kuwapa watu kitu kizuri ambacho pia kitawabariki na wata enjoy uwepo wetu.
Okay.
Ndio.
Naamini asilimia kubwa mnaotumikia leo ni vijana, 70, 80 hadi 90 walio hapa ni vijana. Lakini pia inasemekana sasa hivi vijana wanatumika kwenye matukio mengi sana ambayo ni mabaya sana sana, labda kuua watu, utekaji, na kuna kesi ambayo juzi juzi hapa ilizua gumzo ya binti ambaye inasemekana alibakwa pia na watu zaidi ya watatu ambao ni vijana pia. Neno gani ambalo unalo kwa vijana sana sana watumishi wa Mungu?
Biblia inatuagiza tumkumbuke Mungu wetu siku za ujana wetu. Ikiwa kuna kijana yeyote ana nuru ya Yesu, anapaswa kustiki hapo hapo. Hakuna sababu yoyote ambayo utajitetea nayo mbele ya hukumu ya Mwenyezi Mungu ikiwa tayari ushaipata nuru na ushajua faida ya kukaa kwa Yesu, kwamba tunabadilishwa kimaadili, tunaleta tija kwenye jamii, tunakuwa ni mfano bora pia kwa wengine ambao pia hawajabadilika maisha yao, au labda wana njia fulani ambazo sio nzuri, ambazo labda pia zinasababishwa na wao kutokuwa kujiweka karibu na Mungu, kujiweka karibu na Yesu. Kwa hiyo mimi ninawashauri vijana wanaomjua Yesu waendelee kuwa kwa Yesu, na wale ambao hawajamjua Yesu waje kwa Yesu.
Okay. Hope so ulikuwa kwenye album mpya ya Obby Alpha ambayo imetoka. Ulikuwa na bwana Victor Maestro bila shaka eh?
Ndio.
Okay, Victor Maestro ni Sebene, wewe ni nataka kujua ilikuwa mlipata changamoto gani wakati mnarekodi ule wimbo wa Obby Alpha ule. Obby Alpha ukimzingatia mwenyewe Victor Maestro mzee wa Masebene na wewe pia.
Hakukuwa na changamoto yoyote kubwa sana kwa sababu unajua Obi ni mtu fulani ambaye yuko serious na kazi yake. Kwa hiyo hakutaka kutupatia tension yoyote, either mimi au Victor, kwa sababu alichokifanya hakuna mtu yeyote aliyemwambia kama nyimbo ni ya watu watatu.
Obby Alpha wewe.
Yes, alini approach mimi kama mimi na akamapproach Victor kama Victor. Kwa mimi nilifanya, yani sikuwa na ile stress ya kwamba kuna Victor ndani. Na Victor alifanya akiwa hana stress kwa kuna Japhet ndani. Kwa hiyo alikuja kuunganisha matukio, tukawa tumepata kitu kizuri na nyimbo inaitwa Haikuwa Rahisi. Of course tumeshuti, watu wasubirie tu video.
Okay. Naambiwa na meneja Ganji Kindoo kwamba alikupa mpunga mrefu sana kufanya hii kazi.
Hapana, mimi nimefanya kama support. Unajua mimi Obi nimemjua hata kabla hajawa na jina. Tumefahamiana, tulikuwa tunakutana, alikuwa anakuja nyumbani kwangu, tunapiga story, tunashauriana. Kwa hiyo tumefanya kinyumbani sana, kiukweli iko hivyo.
Okay.
Ndio.
Ikitokea msanii wa secular leo hii anamtaka Japhet afanye wimbo au amshirikishe kwenye wimbo wake, msanii wa secular, itakuchukua vitu gani kuzingatia kabla ya kufanya ama hautafanya?
Ndio. Kiukweli mimi huwa ninazingatia sana kitu ambacho tunakwenda kukizungumzia.
Ya kwa mfano kuna kipindi, kuna matukio ambayo yanajitokeza kwenye nchi yanatuunganisha pamoja, labda kama misiba na vitu vingine. Mimi hiyo kitu anakuaga nayo positive sana, tunashiriki kwa jambo lolote, lakini hata kama ingelikuwa ni kwa nyimbo za Mungu inategemeana tu tumewekeana condition gani, kwa sababu upande wetu watu wa gospel sisi tuna mipaka yetu, lakini hawa watu na wao pia wana uhuru wao. Kwa hiyo kama kuna makubaliano maalum ambayo tunaweza tukayafanya, nadhani haina shida.
Okay.
Ndio.
Sawa. Na kwa hiyo kama ni wimbo wote labda hata ule wa kupati na nini wewe ufanye.
Ubati sio sehemu yangu. Mimi kwanza tangu nilikuwa mdogo mimi ni mtu wa mimi nimezaliwa nikawakuta wazazi wetu mzee Zablon pamoja na mama yetu walikuwa ni watu wa kanisa tangu sisi tuko watoto wadogo. Mimi ukiniambia hata sasa unipeleke klabu niambie simama hapo anze kucheza mwanangu, utacheka mwenyewe.
Utaangusha. Ndio maana step zenu ni zile zile.
Sijui. Mwanangu.
Ah, okay.
Ndio.
Yeah, sasa na tutegemee project nyingine mpya ipi kutoka kwenye group la Zablon Singers na kwako wewe mwenyewe?
Mimi nimeandaa album, lakini pia Zablon Singers wameandaa album. Kwa hiyo tuna ziara ya Kenya baada ya hili tamasha. Tukirudi kutoka kwamba
Inaanza lini? Inaanza lini?
imeanza, of course imeanza leo, lakini tuliomba tufike kesho. Kwa hiyo baada ya tamasha hapa tunaanza safari kuelekea Kenya na ni ziara ya siku 7. Baada ya kutoka Kenya, ratiba yetu inatuambia sasa tunapaswa kuorganize tuone namna gani tunashuti video, lakini tuna album tayari iko tayari. Kilichobaki sasa hivi ni kuorganize namna ya kuanza kushuti nyimbo moja baada ya nyingine.
Okay.
Ndio.
Brother, nashukuru kwa muda wako, Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Asante sana brother.
Asante.